Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Marekani inasema itasimamisha marais wapya katika nchi za Colombia pamoja na Cuba. Seneta wa chama cha Republican Rick Scott amesema hayo akieleza zaidi kwamba Marekani itasimamisha rais mpya nchini Colombia pamoja na kurekebisha Cuba na Nicaragua. Aliyesema hayo katika mahojiano na Fox Business siku chache tu baada ya makomando wa Marekani kuwateka nyara rais wa Venezuela Nicolas Maduro na mkewe Cilia Flores wakati wa uvamizi huko Caracas nchini Venezuela. Rais wa Marekani Donald Trump alielezea operesheni hiyo kama utekelezaji wa mafundisho ya Monroe, kwa maana Monroe Doctrine, yaliyoundwa ili kuhakikisha utawala wa Marekani katika ulimwengu wa Magharibi, na akasema makampuni ya Marekani lazima yapate hifadhi ya mafuta ya Venezuela. Vitendo vya Trump vitabadilisha Amerika ya Kusini, Scott aliambia Fox News mnamo Jumatano. Anasema tutarekebisha Cuba, Nicaragua itarekebishwa pia. Mwaka ujao tutapata rais mpya nchini Colombia, seneta huyo aliongeza, akitangaza kwamba demokrasia inarudi katika ulimwengu huu. Marekani inataka kuliteka bara zima la Amerika ya Kusini na kutengeneza viongozi wake inaowataka. Sasa baada ya kumteka Maduro na kuteuliwa kwa rais wa sasa Rodriguez, ni kwamba Marekani inataka kuhakikisha kiongozi huyo anakuwa chini ya himaya yake, kuwa kilazimisha mabadiliko na kufanyika uchaguzi haraka iwezekanavyo nchini humo. Wakati huu raia nchini Venezuela wameanzisha maandamano makubwa wakitaka kurejeshwa kwa Maduro ambaye yupo mikononi mwa Marekani kwa sasa. Marekani imeweka vikwazo vya kibiashara katika mataifa kama vile Cuba, Nicaragua pamoja na kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira huko Colombia. Hata hivyo, nchi hizo zinaendeshwa kisoshalisti tangu wakati wa vita baridi. Mpango wa Marekani tangu wakati wa vita baridi ulikuwa ni kuhakikisha mataifa yote yanakuwa ya kidemokrasia, na kwamba mpango wa kuwa na mataifa ya kisoshalisti umetengeneza mazingira kwa Marekani kukosa baadhi ya bidhaa kutoka katika mataifa hayo, ikiwa ni pamoja na mafuta. Na mfano umechukuliwa huko nchini Venezuela ambapo usoshalisti umetengeneza mazingira ya makampuni yote kuwa chini ya serikali. Mwaka uliopita Washington iliweka vikwazo kwa rais wa mrengo wa kushoto wa Colombia Gustavo Petro, ambaye Trump amemshutumu kwa kusaidia makampuni ya madawa ya kulevya. Petro alikanusha madai hayo na amemkosoa vikali Donald Trump kwa kuamuru kugoma kwa boti zinazodaiwa kusafirisha dawa za kulevya katika visiwa vya Caribbean. Alipoulizwa na waandishi wa habari ndani ya Air Force One siku ya Jumapili kama alikuwa akipanga kushambulia Colombia, Trump alijibu, inasikika vizuri kwangu, kwa maana yupo tayari kufanya jukumu hilo. Petro, mwanachama wa zamani wa kundi la wapiganaji wa kikomunisti, alikashifu vitisho vya Trump akisema, niliapa mwaka wa makubaliano ya amani 1989 sitawahi kugusa silaha tena, lakini kwa ajili ya nchi nitachukua silaha tena, ingawa sitaki, aliandika kwenye ukurasa wake wa X mapema wiki hii. Wizara ya Sheria ya Marekani iliwafungulia mashtaka Maduro na Flores kwa makosa ulanguzi wa dawa za kulevya na silaha, ambapo walikana mashtaka walipofikishwa mbele ya hakimu wa New York siku ya Jumatatu. Venezuela imelaani operesheni hiyo ya Marekani na kusema ni ukiukwaji wa mamlaka yake, huku kaimu rais Delcy Rodriguez akikana kuwa nchi hiyo itaongozwa na mataifa ya kigeni. Amesema taifa hilo litaongozwa na Venezuela, yeye akiwa kama rais wa taifa hilo, na kwamba hataruhusu namna yoyote kwa Marekani kuchukua hatua zozote ndani ya taifa hilo, na kwamba jeshi limejipanga zaidi kwa ajili ya makabiliano na serikali ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Licha ya kwamba kumekuwa na ukosoaji juu ya rais huyo kwamba hatakuwa na uwezo wa kuweza kupambana na jeshi la Marekani, ilhali Nicolas Maduro alishindwa na hatimaye alitekwa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Dam.